Mkurugenzi wa Manispaa ya Morogoro, Ali Machela, amekiri uwepo wa ukusanyaji wa mapato ambao haupo katika mfumo wa kiserikali, na pia ameeleza mkakati ambao wameweka kama manispaa kuhakikisha kata zote 29 ndani ya manispaa zinakusanya mapato katika mfumo unaotakiwa.
Ni kweli huko nyuma tulikuwa kidogo tuna posi ambazo kwanza ni za zamani ambazo zilikuwa kwenye kata, lakini pili, kwa mfumo wetu huu mpya wa Tausi, kuna mfumo mpya wa ukusanyaji mapato unaitwa Tausi. Mfumo ule unataka zile posi mpya ambazo ni digital zinazofanana na huu mfumo. Na kule kwenye kata tulikuwa na zile posi za zamani ambazo haziendani na mfumo wa sasa hivi wa ukusanyaji, kwa maana huu mfumo wa Tausi. Sasa nini manispaa imekifanya? Manispaa kwa sasa hivi tumenunua posi mpya 100 ambazo zitaendana na mfumo wa ukusanyaji unaotumia huu mfumo wa Tausi. Na kwa sasa kwa majaribio tumeshafanya, kwa maana zile posi zote za zamani pale kwenye stendi yetu ya Msamvu tumeziondoa, lakini vile vile tumeanza kuziondoa kwenye masoko yetu yaliyopo katikati ya mji, na sasa tunategemea baada ya wiki mbili kwenye kata zote zilizopo manispaa hizi 29 zitaweza kuwa na posi hizi mpya kwa ajili ya ukusanyaji. Kwa hiyo kuna shida kidogo kwenye ngazi ya kata katika aina ya ukusanyaji kwa mujibu wa mfumo, lakini vile vile kwa maana nyingi zimechakaa, ni za zamani, na sasa tunafanya marekebisho kuhakikisha kwamba tunapeleka hizi posi mpya, lakini vile vile zenye mfumo ambao unaendana na Tausi, mfumo wa ukusanyaji mapato wa serikali. Posi zote thamani yake ni karibu milioni 100, ila vile vile tuliweza kununua na karatasi zile kwa ajili ya matumizi yake kama za milioni 50, kwa maana kama tunahitaji matumizi yake ya karatasi zile ikawa miezi mitatu. Kwa hiyo sasa hivi tuna zile lola, zile karatasi za matumizi ya hizo posi za miezi mitatu, lakini vile vile tumenunua hizo posi milioni 100, kwa maana posi karibu posi 100 plus.
Licha ya hayo, mkurugenzi wa Manispaa ya Morogoro ameeleza namna walivyojipanga katika kuhakikisha wanakusanya mapato mengi zaidi kwa kubuni vyanzo vipya vya mapato.
Kwanza kuviboresha vile vile ambavyo tunavyo, kwa maana ya kuvijengea usimamizi wa karibu wa ukusanyaji tu. Yapo mapato, kwa mfano service levy, hotel levy na masoko yetu. Tunaamini tukidhibiti kwa 100% maongezeko ya mapato hayo yatakuwa ni makubwa mno. Lakini pia manispaa, kwa maana kwa mwaka huu wa fedha kuna vitega uchumi vingine vipi ambavyo tunaviibua, kwa mfano kama tulivyokuwa na DDC ile mpya, lakini vile vile tunataka kuhakikisha kwamba mwaka huu wa fedha tunajenga ukumbi mkubwa. Miongoni mwa mahitaji makubwa ndani ya manispaa yetu, hatuna ukumbi mkubwa ambao unaweza ukaweka watu 1500 mpaka 2000 wakikaa comfortable. Tunamshukuru mdau wetu mmoja aliyeweka ukumbi ule wa Tanzanite, lakini bado sisi tunaona ukumbi ule kwa ardhi ya manispaa ambayo inataka kuelekea kwenye jiji haujafikia. Kwa hiyo sisi wenyewe kama manispaa mwaka huu tutaanza kujenga ukumbi mkubwa ambao ni wa kisasa, lakini ambao kila mtu, matamasha mengi ambayo watu wanatamani kufanya Morogoro wataweza kuyafanya. Kwa sasa wanashindwa kuyafanya kwa sababu hatuna ukumbi mkubwa wa kisasa wa kuingia watu 1000, 2000 au 1500 ukakidhi zile haja za wananchi wetu na wadau mbalimbali.
Hii ni Simamia TV. Majina yangu ni Musa Matias.